Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Tunakushukuru kwa ujio wako hapa, kuja kwako sisi tunapona. Mimi niko kwenye swala la umeme. Kwa kweli mkuu wa mkoa, jitihada zimejitahidi kidogo kwa kata hizi mbili, lakini kata mbili ina mitaa minne. Mtaa wa Tembela angalau kuna umeme. Kata ya Mwasanga mtaa wa Nduguye kuna umeme. Njoo kwenye mtaa wa nne Isoso hapo ng'ambo. Isoso iko ndani ya jiji mtaa wa Mwasanga, lakini hakuna chochote hata nguzo moja. Sasa kwa kuwa wewe ni rais wetu wa mkoa wa Mbeya na kuhakikishia kwamba hakuna umeme, tusaidie kwa hilo, kwa sababu wewe ni jembe letu halisi. Hata hivyo kwa wakuu wa mkoa waliopita, wewe mna jitihada na kupa 100% ambao umezunguka, unajitahidi kutoka ofisini ukae, hiyo nakupa heko. Sasa jitahidi kupambana na Isoso tupate umeme. Na mimi hapa unavyoniona hapa nataka umeme. Umeme sio unasema maendeleo. Wewe rais wetu huyo Magufuli anasema kila kona pawepo umeme, hiyo ndani ya jiji ya Mbeya wilaya umeme uingie, lakini sana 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 hebu tu nani fanya fight hapo Isoso, pigania hapo Isoso, tunakuomba nisipotezee muda, una mengi, lakini hebu chukulia Isoso hiyo ya kwanza Isoso, tuvutie umeme. Asante.
Swala la TANESCO, tunashughulikia miradi ya umeme vijijini REA. Sasa Mwasanga Tembela iko katika jiji la Mbeya. Alichosema mama wa TANESCO ni sahihi kwamba haiko kwenye REA, lakini tunatakiwa fedha waombe makao makuu. Na kwa sababu leo ni mara ya pili, na mimi nilipowatuma ilikuwa angalau tuanze kujua hata gharama ni kiasi gani, wafanye survey tujue tatizo kubwa linahitaji fedha kiasi gani. Ndio maana baada ya majibu yake nimesema anikabidhi mimi nikamuone waziri anayehusika niwaombee. Kwa hiyo tatizo ni kubwa mliloliongea, lakini tutaona kwamba tuone waziri tumlilie, na mimi niombeeni, mtamuona kwa niaba yenu, na nitarejesha mrejesho hata kwa barua kwamba nini baada ya kumuona waziri ametujibu nini. Lakini tungependa leo tunaongelea Mwasanga Tembela, mko kwenye jiji. Umeme una manufaa makubwa. Umeme unasaidia huduma mbalimbali, unasaidia kiuchumi. Mtu atakuwaje hata na freezer la barafu sasa? Mtu atawezaje kuwa na mashine ya kuongeza thamani nafaka kama bila umeme? Kwa umeme ni muhimu sana. Kwa hiyo nitalichukulia kwa uzito wake. Mara baada ya hapa, naomba na nyie kesho mletee hayo maombi mliopeleka huko kwa mkurugenzi wa TANESCO niapate, ili na mimi nimuombe mheshimiwa waziri. Tumeelewana?
Tuzungumza habari za soko. Habari ya soko, hatuna soko. Hatuna soko. Tembela kwa sasa hawana soko, tunategemea klabuni hapo. Kuna watu ambao sasa hivi ni wokovu, hata pombe ya taarifa hawahitaji, lakini wanalazimishwa kwenda klabuni. Lazima tuzungumze kile ambacho kipo. Mapato yanatokana na soko kiutaalamu. Hivi ni vitega uchumi mojawapo. Soko lingine linaanzishwa pale halieleweki mpaka dakika hii.
Soko ni waombe, maendeleo hayawezi kufanywa na serikali peke yake. Tuanze na nyinyi wenyewe. Mchango wenu ni nyinyi wenyewe kutenga eneo kwamba sisi tuna eneo hili tumelitenga liwe soko. Baada ya hapo michoro, gharama zitatafutwa. Ndio nasema ndio process hiyo.
Mmekwamia wapi? Hebu sema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la soko limetengwa na wataalamu tulikuja kukagua na tukaruhusu, na hivi sasa kwa nguvu za wananchi wenyewe vibanda vimeanza kujengwa vya maduka. Bado tu ile jengo kubwa la katikati ya soko, lakini eneo lipo na vibanda vinajengwa kwa nguvu za wananchi.
Katikati.
Asante Mheshimiwa.
Na katikati nani anajenga?
Jengo la katikati ni jukumu la halmashauri ya jiji, lakini tuliona kwamba tuanze kwanza na maduka, alafu wakati tunaendelea kukusanya nguvu kwa ajili ya ujenzi wa jengo la soko lenyewe.
Haya, jiji hao mmewahamasisha muda wote, wananchi wako mbele, nyie mko nyuma. Yaani mlisema soko, wananchi wamewapiga hatua kubwa, nyie mko na hilo mliweke katika mipango yenu. Soko ni muhimu sana. Tatizo ndio lile tu kufikiria hawa wako pembezoni, ambapo huku mkijenga soko mtaongeza mapato yenu.
Habari za hospitali, mheshimiwa, lazima tuzungumze. Nyinyi mna machungu hapa kazi, lakini wananchi mimi nawashukuru, waliitikia wito, wamefikisha mahala ambapo ndio hivyo. Hata ukiona kwa macho yako unalizika kwamba wananchi kweli walijitoa. Lakini toka hapo sioni kinachoendelea. Ni muda sasa hivi hapo kwenye lenda sasa, kinachoendelea hakipo. Maana akina mama zungumza ambacho kipo wazi. Hospitali zinasumbua. Ni afadhali ambayo labda iko machoni petu. Ingekuwa hii iko machoni petu. Ukienda kwa mfano mkoani pale ni usumbufu mtupu. Na rufaa pale ni usumbufu mkubwa. Watu wanapata shida huko. Mheshimiwa, nizungumze kitu ambacho kipo. Hata ungesema nikate bima ni sasa na sifuri. Kuna wazee, mmoja hapa mama yangu mimi mwenyewe nimeshangaa tangu juzi. Amekwenda pale mkoani ni shida tupu. Dawa ziko anakwambia lete hela. Miaka 60 na kitu. Lakini kama tungekuwa nao angalau hapa machoni petu panapo tungejua kwamba zipo hazipo.
Maana nasikia kituo cha afya sasa. Nilikuwa na mkutano Yela, nikamwagiza ule mganga wa jiji, amepata promotion ameenda Rukwa.
Ndio.
Nikamwambia bwana, niko hapa Yela, hawa wanaongelea hapa. Niliwaongelea niko kule, nikaambia hapa jengeni zahanati, kituo cha afya na Mwasanga. Nilisema nikiwa Yela. Sasa ona wananchi walivyo. Wananchi wametimiza majukumu yao, nasikia mko kwenye linta.
Imeisha.
Haya, Bado kupaua.
Bado kupaua.
Serikali mko wapi? Jiji la Mbeya liko wapi kuwasaidia mzigo huu wananchi? Kwanza hongereni sana bwana, kwa sababu jiji wamewatelekeza, mimi nitawaletea mabati ya kupaua. Mabati 150 naleta mimi mkuu wa mkoa. Sasa na wenyewe washindwe kusema wamalizie hiyo finishing, ili na mimi mnikumbuke na mniombee kwamba mabati haya alikuwepo Amos Makalla. Maana naona mmetengwa.
Kweli wananchi tunapata tabu sana kwa swala la maji, hasa akina mama. Tunahangaika sana, maji yanatusumbua, tulikuwa tunaomba msaada huo tusaidie kwa swala la maji. Alafu swala lingine, wananchi tunapata tabu sana kuhusu takataka. Hatuna sehemu ya kutupa takataka wala tulikuwa tunaomba guba kwa ajili ya takataka.
Kero yangu ni kuhusu maji. Ingawaje tunapata kidogo maji, lakini sio kawaida kwamba tupate maji. Walitangaza bomba za serikali kwamba kila mmoja wazee wako wanachota, lakini hamna hata bomba moja inayotoa maji. Ukiangalia kule, ukienda jiji, ukipekua kwenye nani, wanasema maji makubwa Mwasanga yamekamilika na huko hajakamilika. Mkuu wa mkoa, naomba tusaidie. Tusaidie, tunalia sana. Asante.
Mkandarasi anasuasua kufanya kazi, na hata leo nasikia amekuja tu kwa baada ya kusikia mkuu wa mkoa anakuja. Nyinyi jiji, huyu mkandarasi mtu wa maji kwa yuko darajani?
Yuko naye site.
Ameenda site baada ya kujua mkuu wa mkoa. Sasa naagiza kesho nitakuwa na kamati ya ulinzi na usalama, sitotoka. Mkandarasi, mkurugenzi, Injinia wa maji mje na nyie waheshimiwa madiwani mje ofisini kwangu saa 2:30 asubuhi kabla sijaanza kikao saa 4. Mkandarasi, kaimu mkurugenzi kwa sababu mkurugenzi anaumwa, injinia wa maji na nyie madiwani mje saa 2:30. Na mkija mrejeshe mrejesho kwa wananchi juu ya mazungumzo, sio kukaa kimya. Na mradi huu atakachokuwa ameahidi, na kwa sababu anasuasua, na kwa sababu mimi ni mtu Tomaso wa kupapasa mpaka nione, nataka kuuzindua mwenyewe ukiwa umekamilika. Mwasanga oye! Tembela oye! Ndugu zangu, usiku wa deni ya ukawii kucha.
Tukitengeneza mradi wa maji, maji yale hayatotoka rangi ya kijani au ya Chadema, yatatoka maji ya kunywa watu. Tukitengeneza zahanati, hutoulizwa kadi yako ya CCM au ya Chadema ili upime malaria. Tukijenga shortcut, hakutokuwepo na mtu kwa chama fulani anakuuliza unataka kupita kivuko hiki, wewe ni Chadema au CCM. Ndio maana rais wetu anasisitiza siku zote, maendeleo hayana chama. Na mimi Mwasanga, mtampata wapi mkuu wa mkoa? Nyie nimekuja hapa hamjawahi kuwa na mkuu wa mkoa aliyefika hapa. Uongo kweli? Leo mara ya pili nawakumbuka. Nitieni moyo kwa kushiriki shughuli za maendeleo. Mmenifurahisha sana. Soko mko mbali, zahanati mko mbali, serikali ya jiji ndio iko nyuma. Sasa mimi nitaendelea kuja kwa sababu mimi nawapigania sana. Nyie mnaitwa kata za pembezoni, nataka na nyie msomeke kata za mjini. Basi baada ya kusema haya niwashukuru sana. Sasa naenda pale rasmi kuweza.